Kama amelala.
Na miti ambulance aende.
Meet the one. Meet the one.
Yes. Yes.
Wewe na wewe ulienda kula pesa, ulienda kula pesa yetu Dubai ukamaliza.
Nitasema hivi, if mmedecide kuchanga anything, count me in. Utani text kwa WhatsApp.
Ala, utaweza kutoa mayuro.
Sawa.
Semaje Rachel?
If mkidecide anything kumsaidia, like hata kama ni mchango, unitext kwa WhatsApp please. Nita come through.
It's okay.
Okay, ile usaidizi yetu tunataka, Geoffrey amesema huyu demu anafaa kwenda Kenya.
Yeah, uni WhatsApp.
Tunataka ukae na yeye huko miezi kama 6 ama mwaka mmoja kwako.
Ah, kwa Rachel Otuoma, by the way.
Kuna pesa yetu mingi sana wewe Tektotar. Uko na pesa yetu mingi sana.
Hapana, actually Rachel ameleta a good point.
Hujamaliza
If it comes to kumchangia,
ule Geoffrey ameleta point, uko na pesa yetu, hujamaliza pesa yetu
Yeah.
tumchangie lakini apelekwe rehab, like expensive hizo rehab zenye atafungiwa,
Kenya.
Yeah, mi nitachanga yangu pia.
akue nini,
Hapana, ile kitu iko Tektotar atakuja kuishi na wewe hapo kwako.
akue sober.
Unajua pia inaweza kuwa mboka nzuri sana.
Hey, Raf, nikome.
I missed you.
Hey.
How have you been?
Yeah, I need rest. Siwezi take care of somebody tena mgonjwa. Na need to rest.
Ni kweli.
Yeah.
Tunataka tu nani Lulu ampeleke OC and everything.
Nakae na Ah, watu wanasema komboka, Recha komboka. Tulijua atakubali juu ya mboka.
Rachel ndiye amemaliza hiyo milioni ingine imebaki.
Acha nikwambie kitu. Isemekane kitega
Kwanza Sonke wewe ndio utakuwa wa kwanza.
itakuwa ni amechukua spice ya kuwa kitega uchumi tena.
Nasema ukomboka.
Kitega uchumi tena.
Unajua Charlotte amekula nusu, amebakisha nusu.
Si wewe nyinyi mnajua. Yeah, but asaidike huko Germany. Wacheni tu asaidike huko Germany. Sasa sijui atasaidika aje.
True, yes.
Mpeleke sahi, ita ambulance. Ambulance ziko free.
Ita ambulance Lulu.
Utajiletea shida. I am telling you the truth.
Uko na kadi? Uko na kadi? Kila kitu iko hapa, si ndio?
Piga sahi. Akijiumiza hapo sahi wewe ndo unashikwa. Shida zako. Jifanye wewe Maria.
Sandra, Sandra Sandra.
Kunywa pombe na kunywa dawa, sawa?
Niona ati tuone ngoki akoma ato hospitali.
Mbaya.
Wona hata. Nudu atakatalia hapo nukulela bau.
Na hakuna venye mtu uko na shida sijui ya kansa, umeenda hospitali na huku Ulaya hata umeenda hospitali uko na kansa na wakudischarge na uko na kansa na hujapona, uko tu uko weak na wakufukuze. No. Jamani, hakuna kansa, hii ni pombe nyingi guys. Zimechoma maini, is normal. Alafu kama ukuli unakonda.
Uko na No, but
Kuna mtu ameandika hapo chini ati ametoa lock.
Ametoa lock.
Roch, angalia WhatsApp yako, Roch, angalia WhatsApp yako.
Acha niangalie.
unaona venye hii pombe nakupeleka hii
Ni evidence ndio inaingia kwa WhatsApp.
Hebu weka kamera.
hmm?
Hebu atuongeleshe tena sasa, kwa nini amefanya hivyo na vile alikuwa
Anakaa nini?
Ah, guys, nani me the one unaweza ona karatasi
tunaenda towards.
Ngoja tusikie speech yake.
zake kama ako na kansa tujue. Si hivyo, si lazima.
Miss Rose wako wapi?
Sasa nataka nini ndani kwa hizi nini?
Inaweza kuwa ukweli.
Pepa zako ziko wapi spicy?
Ya inaweza kuwa ukweli.
Uko kwa bag?
You can read the medication to meet the one
So yeah.
Oh, naona hapa hivi.
No, tusiseme ati ni pombe la.
and then you can Google.
The one.
Anaweza kuwa na hiyo ugonjwa.
Lulu, Lulu.
Kwani? Yes.
Weka kamera ndio evidence ikue. Anything happen.
Yeah. Na kama ni kweli ako na kansa, aende hospitali.
Ijulikane wazi kwamba utaekelewa.
Lulu haezi mtibu kwa nyumba guys.
Utaenda kumtibu na yeye.
Kitu kimfanyikia hapo mtamblame Mitch the one.
Sairock tayari Sairock tayari kwa mwili we nawe.
Makaratasi zako zinaingia maji.
Sairock nusu kwa mwili na vodka.
Atakunywa mpaka ile Uganda warrant.
Hey.
Atakunywa mpaka ile Uganda warrant.
Spice me the one akikufukuza enda kwa Sandra.
We.
Sisi ni makaratasi au sisi zimeingia maji hivi.
Hii kitu itakuwa mboka baadaye.
Sasa hata wewe unapelekana hosi ukiwa hivi Lulu. Kutoka jana tulikuwa na wewe ukubadilishe hiyo nguo.
Hai.
Wewe, sijui nguo nimevaa saa hii siku.
Hii ni nini tena?
Koma.
Na hapana, si hizi tulikuwa tu tuko nao jana.
Ajalala. Me the ones upigie ambulance jamani.
Lulu ametoka soko saa hii.
Sasa nataka kunini hapa kwanza tuone.
Lulu ametoka soko, niliona status yake.
Si huyu alikuwa ananionyesha nini picha za matako jana
Hapana, wewe koma.
pale kwa ile ulikuwa umevaa red. Lulu. Nani ajui hata wakati ulikuwa na nani Kenya?
Red.
Mimi nakujua vizuri sana bwana.
Ilikuwa nimevaa red nini red?
Yeah, no, ulikuwa unaonyesha picha ulikuwa na red.
Mm-mm.
Hebu tusomee sasa.
Ulikuwa umetumwa na Bigi uje uninyongeshe.
Koma.
Koma wewe Lulu, nikome. Hebu soma.
Una understand Kijerumani? Die Aufnahme der Patienten erfolgt initial auf unseren Sucht. Hii ni nini? Mambo ya diagnose hata hawajaandika. Kuja tuangalie hizi tu mambo za madawa. Basi sasa hii tutapeleka aje iko hivi?
Weka kwa microwave
Hapana. Weka kwa nini? Si kuna ile blower, ile ya kublow
itakauka.
Aki hawa nini naye.
nywele, ya blow. Blow nayo.
Hii ni Masai amesema ati weke kwa microwave.
Microwave. Huyu ni fyetu mwingine. Mimi nadina mafyetu.
Vyetu wewe, wewe ndio vyetu hapa.
This area of my expertise.
Ah ah. Mi hapa sioni nini. Okay, diagnose ni fusion, alcohol, Rauch. Rauchst du? Unavuta sigara? Yeah, anavuta sigara, pombe na fish, inaitwa physio.
Vision ni kitu gani?
Hiyo ni nini?
Ah, ni madaktari wa jamani. Tusaidie.
Watu wa Germany wako wapi?
Ni kama psychologist hivi vitu na psycho.
Oh, ako ni fyetu.
Psycho, like kwa kichwa yuko normal.
Oh, ni fyetu.
Depression.
Ako na shida ya ako na epilepsy,
Twende tu depression.
Mulilo ni Germany
ako na epilepsy na ako na shida ya liver.
Liver.
Kwa hivyo ni hiyo liver cirrhosis.
Yeah,
Epilepsy guys ni nini?
ni liver imemkondesha, si unaona?
Ni kifafa.
yeah, epilepsy.
So sio lung
Yeye mwenyewe hata alikuwa
Ah,
cancer, ni
amesema guys.
ah, ah, ah.
liver cirrhosis.
Alafu anakunywa makali, angekunywa bia.
Lulu.
Ni liver. Alafu uko na liver nini alafu unakunywa makali wewe na liver yako haifanyi kazi.
Sanje wanji. Msanji wanji. Lulu.
Anji?
Lulu.
Anji?
He.
Hakuna kansa hapo, huyo hana kansa.
Wale wanasema ati mbona unasoma medical records yake guys. Alikuwa ameshasema yeye mwenyewe ugonjwa ako nayo guys.
We liver ni cancer pia.
Mwache kusema ati kusoma. Alikuwa ashasema mwenyewe na ameconsent.
Soma kila kitu.
Ala.
Mi najua ni liver na nini na pombe kali, hakuna kansa yoyote iko hapo. Ah,
No, hiyo liver ni cancer, Geoffrey,
basi wewe umetuma kutoka Amerika ukuje kutuambia chama you know Germany ina control kila kitu, hata ukue
lakini akiacha pombe inaisha.
Unasema wacha nikwambie kitu, Sonkei, Germany kule liver hata iongue aje hawakwambii ni cancer, sababu wote ni watu wa
takataka wanaitibu.
Really?
walevi. Wakisema ni cancer kama tutawalipa koma.
Oh my God.
So wanaandika tu ni watu wa pombe.
Wanajua si vyetu wote ni watu wa nini? Ich trinken Bier und Kartoffel.
Eh,
Bia ileti kansa. Kwa nini mimi sijawahi gonjeka na nimekunywa 6 years?
Ndio nasema ich trinken Bier und Kartoffel.
Oh, like na kama kona liver acha, I swear that.
Kufurasi hizo vodka za Poland. Huyu amekunywa vodka za
Yani kama kona liver, kama kona ugonjwa ya liver achane na pombe wala hatakufa.
No, zataki.
Akiachana na pombe hivi ataishi maisha nzuri.
ina
Alafu vile huyu amesoma hapo, nimeona
Sasa ashatoa lock,
cause
wamesema kwa
ashatoa lock, utamwambia wachi.
liver grows.
I swear to God.
Ukiacha
hati yake imekuwa
No,
pombe hiyo liver ina grow.
nyeusi.
anataka mwenye atakaa asikunywe kitu yote kali. Ya anaweza kunywa hivi masoda haina
But sasa hebu guys, vile tumeongea hivi mingi, tunaweza msaidia aje?
Anataka kula.
Angekuwa ambulance.
Anapelekwa hosi Geoffrey. Na nani?
Hakuna cha usi, tumpandishe ndege.
Unataka tumchangie?
Geoffrey unaweza kaa na yeye
Yeye hataki kwenda Kenya.
Passport iko wapi?
usikue usimwache akunywe pombe.
Hey, mi niko na depression halafu kiara yangu sasa kwisha, nikuwe Kibaki.
Ni the one, I think she needs to go to rehab. Uongeleshe madaktari about that.
Yeah. I swear to God.
Huko Jerumani nataka niulize mtu akitokanga hosi anapelekwa rehab?
Of course.
Pia afanyiwe hivyo basi, juu nafaa hivyo.
Lakini sasa huwezi lazimishwa.
But yeye utoroka hata
Unaona?
Ama ni yeye anatorokanga.
hospitali anatoroka anaenda kwa supermarket.
Okay, unaona sasa hivi nikimpeleka OC wataangalia hii report, alafu huyo hataachiliwa, pia nini polisi watakuja everything, alafu kwa sababu hana familia so polisi lazima wasign vitu zingine.
Mm.
Then akitoka hapo anatafutiwa rehab. Akitoka OC akikuwa discharge anapelekwa direct to rehab.
Lulu, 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 Lulu.
Anji?
Ukae ukijua huyo ni mjanja sana, hizo karatasi ziweke kando, anaweza zificha. Ya mjui ni Spice vizuri.
Alafu Ruru, wacha nikuambie ukweli juu ya huyo demu. Huyo hata hospitali, tunajua hospitali hatulindangwi.
Jeffrey anajua ukweli zote za Germany.
Hata ukwe vyetu. Atatoka ataenda akunywe pombe akuje tena atie akae kwa hiyo kitanda akiwa mlevi.
Nikienda zinaenda kwa mbele colleagues zangu kwako hivi na hivi huwa anatoroka. Haizi toroka huyu, watamwangalia.
Na nduthi kwanza apelekwe Muthaiga. Anze life huko.
Spicy. So when you reach out to Big Daddy and now to meet the one, what help did you want or what did you?
Nitandewani mshughulikie apate papers tumpandishe ndege.
Mi sinanga maini. Nani alikwambia niko na maini?
Mi nikiona udemu ameenda Kenya nitafurahia because I know what I'm telling you guys. We are going to lose this guy. He will, and he's Germany. Tumwachilie apande ndege tu aende, hata mtu yoyote ampokee airport. Akiwa Kenya tutamsupport. Guys, msiachilie udemu akiwa hapa Germany. Germany they don't care.
Ehe.
Huyu ameanza kunyolewa Germany kama panya. Next what we are waiting.
Tutaenda naye, tutaenda kuishi Kenya pamoja.
Mitande wantu mkatie
Don't worry.
Ah ah, hautamuita panya, ati amenyolewa kama panya.
Spicy.
Kaa hapo chini ukuje tena. Ni mgonjwa. Kaa hapo utume tena ndio kupandishe. Withdraw the word panya.
So, huyu Spicy alipoingia kwa life ya Gigi, the first thing alisema anachukia TikTok because he's very toxic.
Kupandisha tena lakini ubehave.
So I hope Aki we should not be making fun of her situation.
It's true.
It might take her forever to get well, but she's gonna get there.
Siende extreme sana guys, siende extreme.
No, ukai panya, that's not true.
Ukai panya, no, no, no. That you grow as you go. Hapa hata mtu kama anaenda kukufa mnamzika kabisa.
Hello. Spicy, so you understand that for you to get help,
What?
Thanks, Ralph.
you have to accept the help.
Hii ni nini nakunywa? Ni mkebe?
Ni juice,
Ni juice, okay.
ni oje,
Sasa vodka na juice tena mtaka kumuua kabisa. Nitawana hata wewe nawe Lulu.
ni oje.
Ralph, Zidadi, nimeshukuru. How are you?
Karibu. I'm good.
Huyu ananiambia niache kucheka. Wewe hujui Spicy tulimtoa kwa boyfriend. Hujui huyo boyfriend alikuwa anampiga kimnyang'anya pesa.
Spicy, how are you, mambo?
Huyu Spicy tumemtoa mbali
No, but wewe enda hivi
Mm-hmm.
tukamfukuza boyfriend yake huyu.
hivyo.
Unakumbuka Onesimus tukifukuza boyfriend yake?
Mm. Hii namjua. Mm. Akwapi Geoffrey?
Ako na boyfriend anampiga alafu anamnyang'anya pesa.
Hapana.
Guy, mmetoa wapi aki huyu nani?
Tektotar.
Spicy, Spicy. Yes, Aseni.
Poa sana. Tektotar. Ongea na Spicy.
Kadi yako hospitali.
Spicy, Rachel Otuoma kwa hapa na kuongelesha.
Ngoja. Mtu uliendaje hospitali bila kadi?
Unajua alikuwa so attentive earlier, amepiga hiyo shot, tumempoteza tena.
Ulienda hospitali bila kadi?
Spicy. Spicy. Spicy ni Rachel. Spicy.
Ashaiva, lakini endelea tu.
Ni Rachel anakuongelesha.
Mambo.
Ashaiva, ashaiva.
Ni Rachel Otuoma. Uko aje? Kai, mmemtoa wapi?
Rachel, Spicy, she reached out to Big Daddy and then Big Daddy reached out to Meet the One.
Mhm.
She's not feeling well.
The one.
Apparently she said she's suffering from cancer. And then yeah, she's been outside the street and all that.
Cancer?
So she came here to get some.
Oh my God. Oh my God. Unajua kuuliza aliendanga wapi? Hai.
Amesema alifukuzwa na kijana wa Mam Charlotte, akafukuzwa usiku to the street.
Spicy. Wa, sasa kumsaidia tunamsaidia aje?
That's what we are trying to determine, but amepiga shot moja kali.
Tunataka aende OC ndio gava ichukulie kutoka hapo yeah.
Uh-huh.
Nana kadi ya uti.
Spicy. Utakuwa sawa.
Unasikia ananiambia aje?
You will be okay. Eh.
Anasema sitaki nikupatie shida, wacha tu niende. So unaenda wapi?
Spicy, sa unaenda wapi?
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 Hapana, tutaenda hospitali, tunaenda hospitalini tusikie venye from there.
Unajua vile nilikuwa napendanga aka kasichana. Nimemwona hapa, nimekuja mbio.
Hapana, lazima ende hosi.
Meet the one.
Yes.
Lakini simwachilie aende OC.
Spicy, what help do you need? Because the first help starts from you getting to the hospital. That's the first help Meet the One can give you.
Ama nani Sonke haezi ishi na kwa nini za gava
Si ndio yeye ndiye anazitoroka ama sijui nini.
ndiye asipate hiyo time ya kutoka toka. Haezi. Mi sijui vile majuu kuna kuanga, sijui vile kuna kuanga.
Sasa ndiye anahepa, anafaa apelekwe hosi. Rachel akipelekwa hosi ndiye anapata. From the hospital they take her to rehab and then they determine her place to stay.
Umekunywa hii syrup venye nakufanya.
But anakuanga na hii ugonjwa inaitwanguaje? Cerebral what?
Epilepsy yako na epilepsy na hiyo nini
Na liver, hakuna liver.
na liver cirrhosis saa hii I think.
We, I remember tukiwa na yeye huko kwa Big Daddy akiwa sawa. Sa WhatsApp amelewa.
No, saa hii ameenda tu amepiga shot nani Mitewana akuwa amefungia pombe akapiga flash ya quarter. So she was just fine earlier. But sasa hadi tumngoje tena nini asober up,
Amelala.
si ndio?
Wa?
Kama amelala.
Na miti ambulance aende.
Meet the one. Meet the one.
Yes. Yes.
Wewe na wewe ulienda kula pesa, ulienda kula pesa yetu Dubai ukamaliza.
Nitasema hivi, if mmedecide kuchanga anything, count me in. Utani text kwa WhatsApp.
Ala, utaweza kutoa mayuro.
Sawa?
Semaje Rachel?
If you decide anything kumsaidia like hata kama ni mchango unitext kwa WhatsApp please. Nita come through.
It's okay.
Okay, ile usaidizi yetu tunataka, Geoffrey amesema huyu demu anafaa kwenda Kenya.
Yeah, uni WhatsApp.
Tunataka ukae na yeye huko miezi kama 6 ama mwaka mmoja kwako.
Ah, kwa Rachel Otuoma by the way.
Kuna pesa yetu mingi sana wewe Tektotar. Uko na pesa yetu mingi sana.
Hapana, actually Rachel ameleta a good point.
Hujamaliza
If it comes to kumchangia,
ule Geoffrey ameleta point, uko na pesa yetu, hujamaliza pesa yetu
Yeah,
tumchangie lakini apelekwe rehab, like the expensive hizo rehab zenye atafungiwa
Kenya.
yeah. Mi nitachanga yangu pia.
akuwe nini,
Hapana, ile kitu iko Tektotar atakuja kuishi na wewe hapo kwako.
akuwe sober.
Unajua pia inaweza kuwa mboka nzuri sana.
Hey, Raf, nikome, nikome.
I missed you.
Hey.
How have you been?
Yeah, I need rest. Siwezi take care of somebody tena mgonjwa. Na need to rest.
Ni kweli.
Yeah.
Tunataka tu nani Lulu ampeleke
Nakae na mtoto.
OC and everything.
Ah, watu wanasema komboka, Recha komboka. Tulijua atakubali juu ya mboka.
Rachel ndiye amemaliza hiyo milioni ingine imebaki.
Acha nikwambie kitu. Isemekane kitega
Kwanza Sonkei, wewe ndio utakuwa wa kwanza.
itakuwa ni amechukua spice ya kuwa kitega uchumi tena.
Nasema ukomboka.
Kitega uchumi tena.
Unajua Charlotte amekula nusu, amebakishwa nusu.
Eh, si wewe nyinyi mnajua. Yeah, but asaidike huko Germany. Wacheni tu asaidike huko Germany. Sasa sijui atasaidika aje.
True, yes. Wajua amefika hapo akakula vizuri, akaoga kwanza, baadaye akapata akavodoka amewekwa mahali amekachapa short ile haijaonekana.
Lakini we Rafu, achana na yeye.
I'm telling you the truth.
Syrup na inakuanga 35%.
Cairo na vile inakuwaga
Eish,
amechapa na akona kake akona kanusu kake amekaka kwa bagi na fegi na vape.
hiyo mi lazima nieke oje.
Yaani in case of any emergency akona kanusu.
Yeah. Sawa, Sonkei, meet the one. Mkidecide anything, kama ni mchango mtachanga, nitachanga yangu pia. Uni WhatsApp. Wacheni mi nishuke.
Okay,
Sawa, thanks.
Okay, we love you.
thank you.
Sasa yetu tunataka kuturudishia.
Hebu sema tek, ngojea. Raf, sema tek totar.
Ngoja nikuambie, Tektotar Tibim tena ni pesa yetu, tunataka kuturudishia hiyo. Thank you. Kwa mchango tutakutana.
Sawa, bye guys.
Bye, salimia Bansi, salimia Bansi sana. Expand nani? Then expand host. Host ji expand tukutapie. Gigi ji expand tukunini? Shut good. Tap tap guys, tap tap guys, tap tap guys. Yaani hii pesa wanaturudishia nyinyi. Tusikie lawyer wa kutoka New Jersey anasema nini?
Gigi pole tumenini.
Ninyi mko hapo kwa comment section mnatusi Rachel Otuoma, komeni. Mubehave mbuo.
Kwani wanamtusi?
Wanamtusi anasema tishuka shosho shosho ni mama yako. Acha kuwa na adabu wewe.
Eh,
Hi, Ralph Muli and Gigi Dollar. Gigi, you look very beautiful,
hai
Hai.
by the way. Hey, Gigi, mbona umekuwa mrembo hivi of late?
nzuri.
My God.
Na umeona
Ni pesa.
Eti hi hi Gigi Dola na Rafmuli.
Unakula pesa vizuri wewe Gigi.
Unauza salamu,
Hi, Sonke. How you been?
unasalimia tu watu wawili hapa jamani.
Sasa lazima ningesalimia host nimpe extra attention then niwafikie.
Na Zidadi kwani ni os.
No, Azidadi unakuanga na moha Yesu lazima nimsalimie.
Guys, naomba mnifollow.
Jaji ja.
Aya, hi Sandra, meet the one Sonkei na hao wengine wenye sijui kina Blue na kina Anita.
Thank you for following.
Rudi hadi wa leo Sandra, come on girl.
Sasa atakuacha pombe. Mbona pombe inafanya watu wanachomeka?
Sasa tuko na situation hapa. Unajua ile kitu iko hapa ama umeingia tu? Juu unaona watu wako hapa.
No, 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 nimekuwa nikifuata hapo chini, sasa hilo nimepanda.
Alikuwa kwa comment section.
Nilikuwa natoa kwa comment section.
Oh, wewe unaonaje?
Nimeona ati udem ati ako na reverse cirrhosis alafu anasema ati ako na cancer.
Eh,
No, sasa tumeambiwa hivyo alafu lakini tumesomewa.
Nani alidiagnose cancer yake? Kwani mtu anadiagnose wanga cancer akiwa kwa streets?
Unajua mara ya kwanza unajua tu umekuja tu saa hizi tulikuwa hapa tukiingia, we
no she si
Jai Kate, Kate Njogu, kwani sasa salimiana?
tulikuwa tushaanza kulia kidogo, kumbe ashaona kavodo.
Eh? Akaichapa pasi. Nimeona amebleki hapo kwa kiti.
aliflash.
Meet the one. Hizi ni shida gani unajiletea meet the one?
Amebleki
Are you kidding me? Kama Charlotte alishindwa na huyu dem, what makes you think utawezana na yeye?
Haya.
Na meet the one unakuanga na freedom, unaenda job, utamwacha peke yake kwa nyumba yako na pombe.
atauza.
Okay.
Sasa guys, wacha niwaambie ile kitu itafanyika. Meet the one. Tukitoka hapa kuna kamati nishaambiwa tayari kwamba imepigana simu kwa WhatsApp kwa
Ala.
Eh eh.
hivyo ndo kunaendaga sasa.
Hebu tell us more.
Eh, hii saa
Hebu tell us.
Nisha arrange ndo waende ikuwe ni kiki sasa, unaelewa?
itapita nini?
Hata unafikiri ushapata text juu mimi nishatumiwa hiyo text nimeanika hapa.
Haina jua wewe ni judge, wewe you know people.
But Mam Charlotte ajitokee yeye mwenyewe ajiongelelee juu sasa kenye Spice amesema that does not look good on her.
It's true. So kutoka hapo
Kwani Spice amesema?
no Spice ana, Lulu kwa hapo. Lulu pia shapiga shot. What?
Spice amesema mam Charlotte na
Huyu meet the one.
Mimi the one anapiganga shot ya champagne. Champagne haiwezi mfanya kitu, arudi hapa mbio. Come back here Lulu.
Lulu umerudi? Lulu
Lulu amestuka hata hakuamini.
So niwaulize Lulu ilibidi venye Big Daddy alimpigia simu alienda tu akatafuta nani akampata. Spicy.
Ilikuwa hivi Ule demon aje yule wa pale, ule Sister Kimwambingu, Cookie Evans ndio alimpata huyu akiwa alimbaya huko Bahnhof ni train station.
Cookie event, yeah. Mm-hmm. Bano, yeah, no.
Yeah. So yeye naye akampigia nani, Big Daddy, akamwambia ongea na huyu demu hapa. Alafu Big Daddy akatafuta nani, akatafuta huyu Lulu,
Mm-hmm.
ndio Lulu akamwendea juu Lulu alikuwa
Mm-hmm.
Sandra,
live, walikuwa live huko.
Mm-hmm.
Sandra, unaona Big Mami anasema wewe ndio ulimharibu. Nani
Sandra unajitetea ukiwa wapi?
Spicy amesema eti she's been in the street all winter.
Ati ndo ulimharibu. Mm. Yeah, na winter iko karibu kuisha. By the way, dem amekuwa kwa street for a few months. That's not a lie. Since wachane na nani Mam Charlotte amekuwa homeless.
Oh,
So her being homeless, she was in the street all these months. Kama amesurvive in the streets this time, mbona asisurvive? She's a fighter.
oh yeah. But I just don't understand kwa nini she cannot just stay vile kina like the rest anakaa na anaweza afford, anaweza pewa free housing.
Unajua, sijui kama Germany it's the same kama huku US. Unaona?
Magda, mi nikiongea ukweli watu wananishukisha. It's normal, it's okay.
No, Geoffrey wasikushukisha. Komeni Geoffrey.
Mi nimeenda kuongea kitu sasa, si ninyamaze tu sasa, nijifanye tu
Walikuwa wanacharazana. Magda, hujasikia story?
Sa Geoffrey, since wewe unyamaze
Sa ile vitu
Geoffrey,
Geoffrey, that's not you.
zimeramba watu ndio wataanza kusema Geoffrey alituambia. For now wacha ninyamaze because inadropiwa. People they drop me.
tumesikia Spicy alikataa kukuoa.
Sorry Geoffrey. Nani ana drop celebrity? Gigi Dollar
Magda, don't worry
Hi guys,
unawezaje disrespect your celebrity?
about that. Unanijua vizuri, mi naongeaga ukweli but watu hawanipendi.
I want to tell you something about Sherehe
Mi ni kama I talk the truth but people they don't accept.
Gigi, we don't like how our celebrities being treated here.
Nawaambia but mimi haina shida, mi sinanga
Na,
So guys, I want to tell
point.
Gigi
Watu
you something before
Dollar,
wako na point ni wenye wamesoma.
nijue.
Unaona mi Gigi, wacha nikwambie one day utasema watu
lakini Gigi niko na swali. Mbona uko na lash moja na ingine una? What is happening?
Gigi, naweza ongea something alafu ni
Gigi umetoa eyelash moja.
I don't care.
Yani nilala ikatoka.
So guys, I want to tell you something about Germany.
So mi chokora mpaka wengine wameniambia mi ni wazimu, wengine wamesema mi ni wazimu, sijui nini.
You still look beautiful, Gigi Dollar.
I don't care.
You have beautiful eyes.
Wengine wamesema mi ni wazimu, sijui hata mimi niko na hiyo bipolar.
You're very beautiful.
I don't care, it's okay. Wacha tu nijitume nifanye pesa yangu, pesa yangu.
It takes one wazimu to know the other, Geoffrey. Wasikuweke chini. Hebu ngojeni niwapee point yangu.
Geoffrey niliweka moderator.
Niko na point. Point yangu ni
Moderator mwenye hawezi shukisha mtu ama kupandisha mtu, si ni ile umeona mtu wa kumoderator wa kuchungulia.
kushukisha na utashukisha tu ukikuwa moderator Geoffrey. Usilete hata siasa.
Ulikuwa umeita Spicy panya.
Hebu ngoja niwapatie point. Huyu Spicy ile zile. Unaona huyu dem hataki kusaidika because anajua for the government to help you watakupatia like vikwazo, watakuambia wewe lazima uingie kwa program. Unaona, mtu kama yeye lazima aingie kwa program ndio serikali imsaidie because ako na substance abuse, especially pombe. Hawezi tu akamsaidia bila yeye kuacha pombe. Sasa na huyu Spice hayuko tayari kuacha pombe. Kama angekuwa mtu anataka kusaidiwa, angeambiwa tu wewe wacha pombe, tukuweke kwa program tukusaidie. I think the reason Spicy hataki kusaidika ni because she's not ready to leave behind hii maisha yenye anaishi.
That is true, Magda. Hiyo ni ukweli. That is very true.
Ana need kuacha kukunywa pombe first of all, ndio serikali imsaidie. Serikali itamsaidia, anaendelea kukunywa and she knows that. That's why ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana na aachi pombe.
Spicy akiacha pombe aingie kwa program, serikali itamtafutia nyumba, itamsaidia ku get her life together. But clearly we can see Spice is not ready to do that. That's why anang'ang'ana, anaenda kulala kwa Bahnhof, like while she lives in Germany. She shouldn't even be sleeping kwa Bahnhof. Unaona?
Yeah.
He was have big house.
Germany is better off than America. America, the people that live in the street ni watu wenye they have chosen that lifestyle. Wanataka kuchase hizi mapombe, mabangi na manini, na they don't want to take responsibility for their lives. That's the same thing as huyu Spicy. Spicy is not ready to live hii maisha yenye anaishi nyuma. Anataka akunywe, apige raha, lakini at what expense? Ulalange kwa Bahnhof. She needs to get her life together, aache pombe, achague maisha yenye is healthy and see how the government can help her.
Guys, imebidi nipigie. Imebidi nipigie ambulance.
That's good, the one.
Wanakuja.
Eh, hata nasikia ndio hao wanakuja.
Yeah, wacha wamchukue with the one.
Tufungue kamera tuone aki Meet the One.
You'll be on the safer side on that.
Ni nini? Meet the One, si tufungulie kamera tuone.
Nimefungua.
Mweke big screen.
Hebu mwekeni Gigi Dola ameenda wapi moderator?
With the one, those all are for your safety. When you pick someone from the street, there's so much. If anything happens to her, you are the one.
Ndio hao wamekuja na baiskeli.
Uongo. Hao wamekuja kunywa kahawa hapa chini kuko na coffee.
Uongo.
Wamekuja na bike.
Hao tu Kibagda.
I'm just joking.
But hata ana hata nini? Hana hata insurance.
Insurance.
Na passport yake ako nayo.
Ana ako tu na kadi ya bank naona hapa.
What?
Nothing else.
Itakuwa kazi
Oh my God.
Kadi ya bank ako na pesa ama ni kadi ya bank for sure?
hapo with the one.
Sijui.
Itakuwa a lot of work to do because mpaka akuwe na physician room.
Magita.
Anasema alikuwa hospitalini bila Versicherung.
Wa? Okay.
Eh, hiyo bangi yake itasoma kila kitu.
Huyu dema yuko tayari kuacha pombe, naambia ukweli.
So si bora bangi yake iko na jina, itasoma everything about herself.
Mhm.
We mwache tu ikuje.
Kila bank card kuna kila kitu.
Ambulance ya bank card iko na kila kitu mpaka jina yake, kila kitu itatoka kwa system. Si jamani, everything bora uko na jina na miaka, hata miaka peke yake,
No,
Nini ndo nini wakikuja ndo
miaka na mikaka.
kila kitu yake itafanyika. Msijali ati ana nini, atatibiwa because ya kuna hiyo nini.
We need to see oh, Meet the One. Oh. Hebu tuonyeshe Spice venye
No,
Ni the one bado amelala.
amebleki.
Unajua anaweza kataa kwenda.
Wewe Spicy, wewe.
Ameblack.
Get your life together.
rehab ndio itamsaidia udemu
Wala apelekwe nini? Na
For real, huyu ni rehab peke yake, I'm telling you.
Ya rehab tu ndio itamsaidia.
I agree with Geoffrey. In the rehab.
imagine anajua ameambiwa kuna hii shida ya liver alafu ana flash hapa pombe ya 40%.
Na umeona, wacha nikwambie, hebu mwangalieni vizuri.
na amemwongojea huyu Magdana ameongojea huyu, ameenda kupi,
You know you guys, hamjamwangalia vizuri. Mmeona mpaka macho zake zinakaa yellow.
Iko yellow, I swear.
Ude, yeah, akona macho zake zinakaa yellow. This woman has liver cirrhosis. Na ako hapa hivi anakunywa pombe.
Yeah, na iko kwa na iko almost on the four, stage 4.
She doesn't look healthy.
si anataka kukufa tu.
Akai healthy. Watu wache kumdanganya like ako on her one leg in, one leg out.
Nini hao watu wanamwambia hapa Geoffrey akiongea wananiona mimi ni takataka,
Hakuna mtu anakuona takataka Geoffrey, wachana na mafala.
na mimi najua alikuwa Magda, unakumbuka huyu dem vile alikuwa tajiri kitambo?
Geoffrey unaweza kuwa na vituko zako but wewe uko very sharp. Kwanza wewe Geoffrey, hebu kwanza ni kuaddress. Wewe nilikusikia mahali tunaongelelea birthday yangu, punde si punde pia wewe uko na birthday. Hello.
Nani akaongea birthday? Mi birthday yangu si ni kesho.
We kwenda huko, si nilikupata kusema tuende huko birthday ya Magda, tuende turipoti hiyo account. Alafu next thing I
Hiyo ni.